Mwenyekiti wa halmashauri na diwani wa kata ya Kondoa mjini kwa tiketi ya CCM Mohamed Kiberenge hii leo amekutana na wajumbe wa baraza la CCM ili kuwasilisha utekelezaji wa miradi mbalimbali iliyopo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi 2019-2020. Akiwa katika kikao hicho kilichofanyika katika shule ya msingi Miningani, Mheshimiwa Kiberenge ameitaja miradi iliyotekelezwa kuwa ni uchimbaji wa mtaro wa bomba la maji zahanati ya Kichangani pamoja na uvutaji wa umeme katika zahanati hiyo, ukarabati wa vyumba vya madarasa, ujenzi wa matundu ya vyoo shule ya sekondari Ula, huku miradi mingine iliyo katika mikakati ni pamoja na ujenzi wa barabara za miji kwa kiwango cha lami.
Chanzo cha fedha ni wananchi, wadau mbalimbali. Kazi imekamilika kwenye hatua ya utekelezaji. Fedha idhinishwa ilikuwa ni shilingi 250,000. Fedha pokelewa ilikuwa 250,000. Fedha tumika ilikuwa 250,000. Kazi imekamilika. Kazi iliyokuwa imefuata nyingine hapo Kichangani ni uvutaji wa umeme zahanati Kichangani. Chanzo cha fedha kilikuwa ni serikali kuu. Umeme umeshafika zahanati, umeme umeshaanza kutumika. Fedha ilikuwa idhinishwa ni shilingi 570,000. Fedha iliyopokelewa 570,000. Fedha ilikuwa imetumika 570,000. Kazi imekamilika. Nguzo za umeme kuwemo barabarani na nyumba ambazo watu wanaendelea kudai. Basi shughuli hizo tunaendelea kufanya utafiti kuona wale watu waliobaki manjiani wanazuia sisi tusijenge barabara, wamelipwa kweli hawajalipwa, kwa sababu kuna kumbukumbu bado hazionekani, ili watu wale wapishe barabara tuendelee na ujenzi. Lakini mradi wetu ule tumepangiwa wa kuweka lami utakuwa ni mwaka 2023 kwa hatua yetu sisi kwenye mji. Kwa sasa hivi wamechukua halmashauri manispaa na majiji 12 nchi nzima, lakini sisi ni katika halmashauri 45 nchi nzima ambazo tumepata mradi wa TACTIC. Kwa hiyo tumeanza kwa awamu na sisi tutaupata ndani ya mji. Tutaanza kuja kutoa taarifa kwa awamu ijayo kuonyesha baada ya utekelezaji.
Aidha, katika kikao hicho amekuwapo mbunge wa jimbo la Kondoa mjini Mheshimiwa Allymakoa, ambaye kwa upande wake amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutenga fedha kwa ajili ya maendeleo.
Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, manake sasa yeye ndo amiri jeshi, yeye ndo mwenyekiti wa CCM, yeye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkiona mambo yote yanaenda hivyo ni serikali ya CCM chini ya Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Na ukiona sisi tunajisifu kwa niaba ya Mama Samia Suluhu Hassan. Manake yeye ndo mhangaikaji. Mbona mama anahangaika kutafuta huku na huku ili atuletee sisi. Sisi wawakilishi wenu ni kwenda tu kumwambia mama maji, mama barabara, mama umeme, na yeye anamwaga fedha. Mwenyekiti wa halmashauri na madiwani wake wanazisimamia na watendaji wa serikali.
Na mtazamaji wa One Step Media, tukiwa bado tuko hapa katika shule ya msingi Miningani, kata ya Kondoa mjini, ndani ya wilaya hii ya Kondoa, ambapo kulikuwa kukiendelea kikao cha halmashauri kuu ya kata. Kikubwa ambacho kilikuwa kiendelea hapa ni uwasilishwaji wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo na ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambapo tumeweza kumuona mwenyekiti wa halmashauri ya mji Kondoa Mheshimiwa Mohamed Kiberenge akiwasilisha utekelezaji wa robo tatu ya mwaka, kazi ambazo zimefanywa mbele ya wajumbe wa Chama cha Mapinduzi CCM. Hakika ni kazi kubwa sana ambayo imeweza kufanyika na umeweza kushuhudia jinsi ambavyo uwasilishwaji huo ulivyokuwa na majadiliano ya pamoja kuhakikisha kwamba meza kuu walichokiwasilisha kwa wajumbe ni sahihi kabisa na wajumbe wameweza kukipokea kwa mikono miwili. Kutoka hapa katika shule ya msingi Miningani, sisi One Step Media hatuna la ziada. Langu jina ni Mshenga Hussein. Asante kwa timu nzima One Step Media ambayo tuliweza kuwa hapa. Nyuma ya kamera ni Michael George OG, Michael MTZ pamoja na Wise MC. Asante na kwa heri kwa sasa.
Mwisho wa habari kutoka hapa Kondoa mkoani Dodoma. Hii ni One Step Media Online Television. Langu jina ni Michael George OG Tanzania. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike.